Unakumbuka siku ya jana mara baada ya makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu kuweza kwenda pale Dodoma kwenye kituo cha polisi kuchukua gari ambalo alikuwa amepigwa nalo risasi 25 huku risasi 16 zikiweza kumkuta katika mwili wake na zikafanikiwa kutolewa risasi 15 ambayo ilikuwa ni Septemba 7 mwaka 2017. Hapo ndipo ambapo alikuwa amepigwa risasi nje ya nyumba yake kule Dodoma. Sasa kuna mambo mengi ambayo yalikuwa yamejadiliwa na kuzungumziwa zaidi kuhusiana na hiki ambacho kilikuwa kinaendelea mara baada ya Tundu Lissu kuweza kufika kwa ajili ya kuweza kuchukua gari lake. Alifanikiwa kulichukua siku ya jana, lakini walio wengi wakadai kwamba hiyo gari ya Tundu Lissu isiweze kutengenezwa bali ibaki kama makumbusho ambayo kwamba huyu ni mwanaharakati ambaye alipigania harakati za demokrasia lakini pia na taifa lake. Kwa hiyo ibaki kama kumbusho, isiweze kutengenezwa wala kuzibwa hizo sehemu za risasi ambazo zilikuwa zimepigwa kupitia hiyo gari. Walio wengi walitamani kuweza kuona Tundu Lissu anachangiwa gari ili aweze kununua gari jipya na aweze kuwa ni moja kati ya watu ambao wamechangiwa kupitia kwa wafuasi ama wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Kuna watu wengi ambao wameendelea kuipinga hii kauli ya Chadema kuweza kumchangia Tundu Lissu kwa sababu hichi ni chama ambacho kina zaidi ya miaka 20 hivi sasa. Kwa nini kiweze kuchangisha wanachama kwa ajili ya kuweza kupata pesa ili waweze kununua gari la makamu wake? Sasa kupitia kwa Monalisa Sandala ambaye yeye ni mwanachama wa ACT Wazalendo ameweza kuibuka na haya yafuatayo. Nikinukuu hapa kupitia kwenye mtandao wake wa X, yeye amesema hivi: Chadema kiukweli mnatia aibu sana. Chama kina zaidi ya miaka 20 eti kinachangisha pesa ya gari tena ya makamu mwenyekiti. Badala ya maandamano kugoma, sasa mnarudi kwa wananchi kuchukua hata kidogo chao kwenye mambo yenu ya anasa na starehe. Alafu ndio mnataka mpewe nchi, mnaotanyie. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo alikuwa ameyazungumza Monari Sandara mara baada ya kuweza kupata taarifa za kuhusiana na kile ambacho kinaendelea, huku wadau mbalimbali wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na wachambuzi wa siasa wamekuwa wakihitaji kuweza kuona makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema basi anaweza kununuliwa gari kupitia michango ya wanachama na hata Watanzania ambao wanaendelea kumsapoti Tundu Lissu. Hili ni jambo ambalo watu wengi wameonekana wakilipinga, maana Chadema imekuwa ni chama kikubwa, kwa hiyo kinaweza ama kina uwezekano wa kuweza kumnunulia gari wakati wowote na muda wowote, na fedha ipo. Kwa nini waweze kufanya kitu kama hichi? Kuna mtu wa kwanza akasema, yani chama hakina gari la makamu mwenyekiti na ruzuku anapokea, ajabu hii aise. Mwingine anasema hivi, Ndala unaipenda siasa au inakupenda wewe? Yaani unaona hii ni michango ya wasiokuwa nacho. Mama Samia hana hela ya fomu ya urais, Davido hana hela ya kununua Ferrari, kwa nini wanachangisha? Open your eyes my friend. Mwingine anasema UVCCM na CCM kwa ujumla kila siku wanachanga pesa za kununua fomu ya mgombea urais, na ukishangaa hilo basi utashangaa mengi. Mwingine anasema inakuuma sana, inaonyesha vimba upasuke, tunamchangia na maandamano yake pale pale. Kuna utu na huruma, yani chanzo cha matatizo ni CCM kimekufa au na roho mbaya isiyokuwa na aibu wewe. Mtu mwingine anasema mwanamke mwenye roho mbaya, roho ya kutu, roho ya chuki inayopitiliza, roho inayokaribiana na kifanana cha shetani kwa inayopitiliza na yaliyopitia kwa Lissu, huwezi kuwa na roho ya kwa nini anachangiwa. Watu kama nyinyi ndio mnaishi na chuki wakati wenzenu wanafanikiwa. Watu wanachanga pesa ili waweze kumaliza chuki zao na waweze kupata kile ambacho kinaweza kupatikana. Mwingine sema huu mchango hauna msako wa polisi wala mgambo kama kujenga shule au zahanati, ni hiari, anaitaka anatoa, asiyetaka atapita zake. Wewe unaumia kitu gani? Mwingine sema nyie fomu za urais mnachanga mpaka walimu wanakatwa kwa lazima, ni hera ya mwengi ndo gari mnawaza. Mwingine akasema Chadema haichangi pesa bali wadau ndio wanachangisha pesa kama vile walimu wanavyochangia Bikimkazi fomu. Mnahaha watu wakichangia Lissu wakati serikali yenu ndio inamhujumu. Sasa kitu gani ambacho kinakuuma wewe? Lakini kuna mwingine sema inaonekana na wewe mmoja wa wale wanaohusika kuchakaza lile gari, kwa hiyo tulia, watu wafanye yao. Huu ndio umoja wa Tanzania, kama mama alivyochangisha fomu Huu naye atachangiwa hivyo hivyo kama mwanasiasa kutokea hapa Tanzania. Mwingine anasema kama rais anachangiwa fedha ya fomu ya urais sembuse Lissu, kwa nini kuna kuwa na double standard kwa Chadema? Mwingine anasema chuki, wivu, unafiki ni tatizo kwenu Kongwe, kwani wewe ni mwanachama wa Chadema. Swala Chadema kumchangia kiongozi wao wewe linakuuma nini? Na lini Chadema walifanya mkutano inakuuma? WhatsApp Kongwe, mna shida gani nyinyi? Mmoja wa mwisho akasema Chadema mnachangisha mpaka michango ya maabara mashuleni, michango ya kuua mbwa mitaani, michango ya ujenzi wa miundombinu ya serikali, lakini pia kwenye ripoti ya CAG wamechafua halmashauri zetu. Chadema wanafanya vitu vyenye utajiri mkubwa na vijana wetu wanakosa ajira. Yaani Chadema wamekuwa ni watu ambao wamekuwa wakifanya kile ambacho wanakiona wao pia ni sahihi. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo yamekuwa yakiendelea hapa mara baada ya kuweza kuona watu wakiwa wanaendelea kuchangisha michango. Sasa ACT Wazalendo kama imekuwa inawaboa hivi kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea kati ya watu ama wadau ambao wamekuwa wakiendelea kumchangia Tundu Lissu. Mimi naitwa Ezekia Mtero kutokea Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kutani notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.